Lengo la utiaji saini wa kanuni hizi ni kuhakikisha kuwa wadau muhimu wa uchaguzi wanathibitisha utii na uzingatiaji wa misingi ya kimaadili inayopaswa kuzingatiwa wakati wa kampeni na katika uchaguzi. Aidha, ni muhimu ikazingatiwa kwamba chama cha siasa ambacho kitashindwa au kukataa kusaini kanuni hizi za maadili kitazuiliwa kushiriki katika uchaguzi.
Lakini kitu ambacho naomba nisisitize, na hiki ni muhimu sana tume wakifahamu, katika maadili yamezungumza wazi, chama cha siasa ambacho hakikusaini maadili yake katika tarehe ya leo, tarehe 12 mwezi wa 4, maadili yenyewe yanasema chama hicho hakitakuwa na haki ya kushiriki uchaguzi. Tunaomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi isimamie masuala haya ambayo leo tumeyasaini kama wadau na viongozi wa vyama vya siasa. Hatuhitaji kuja kusikia kuna namna nyingine imefanyika wakati maadili yashasainiwa, halafu kuna chama ambacho sitaki kukitaja hakikusaini alafu chenyewe kinashiriki. Hapo tutakuwa tunaona kwamba Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi haisimami katika maneno yake, kwa sababu ni kanuni, ni maadili ambayo tumeyatunga vyama na tumeshiriki kutoa maoni na leo tumekuja kusaini. Basi tume na serikali isimamie haya masuala ambayo tumekuja kuyapitisha.